Hello guys, karibuni tena katika channel yangu leo. Kama jina ni Betty, kama vile mnavyojua, so Betty Katuku Chanzi. Facebook Coco Chanzi. Mnaweza kunipata nao majina. So leo pia nilikuwa nataka niongelelee tena kuhusu ile ile topic. Nilikuwa nataka niregelelee ili ni clarify maneno kiasi pale kwa topic ya je, mwanaume anaweza kuuza sperms, sorry, kuuza sperms zake kwa mtu mwingine, ama anaweza kuwa sperm donor kwa mwanamke mwenye ambaye anataka mtoto na ambaye hataki kuzaa na bwana. Karibuni tena katika channel yangu, subscribe, comment and share. Notification bell pia unaweza kugusa hapo wakati wote nikikuwa na post video yote unaweza kuona. Nawapenda sana. So yeah, hiyo nini itwaje, mwanamume kuuza sperms inawezekana, ama mwanamume kwa sperm donor inawezekana, but huwa ni sheria, ni kama mnaandikishiana kama agreement ya kwamba unaweza kuuza zile sperms zako, mtu mwingine akaenda akabebewa mimba, kumaanisha kuna ile shida ya kwamba pengine bwana alioa na ikakuwa pengine hawezi kupata mimba, bibi yake hawezi kupata mimba, lakini hataki kuoa mke mwingine wa pili, anataka afanye nini? Anataka azaliliwe. I mean, bibi yake hataki bwana aoe, lakini anataka mtoto. So wanaweza kununua mtu kama msichana mwenye ambaye anaweza kufanyia hiyo biashara. Hiyo pia ni biashara kubwa, maanake hiyo itakuwa ni kama milioni fulani hivi kununua mtu kumfanyia hizo, kwa sababu itakuwa mnamsimamia kila kitu pale. Alafu inafanya nini? Anaenda kufanywa kupampiwa sperms. Yule mwanaume akienda kupampiwa sperms zake zitakuwa kwa kitu kama chupa hivi, alafu zikiwa pale kwa chupa zitaenda kuwa examined hospitali. Most of hospitali huwa ni private huwa ziko na hizo vitu. So mtu yoyote mama pale, kama pengine unataka mtoto na hutaki kuwa na bwana, hutaki kutombwa, yani hutaki mwanaume akulale, but unataka kubeba mimba ama unataka mtu akubebee mimba, it is possible. Na pengine wewe uko single mother, unataka mtoto na hutaki kuolewa, yani but hutaki kuolewa na hutaki mwanaume yote akuja aje claim responsibility za mtoto, unaweza kufanya hivyo. Unaweza kwenda kukula dili na hospitali fulani. Nakumbuka iko Mombasa, kuna Mombasa pale before uende Nyali, ilikuwa iko hapo before then nakumbuka. Ilikuwa ni private fulani though sikumbuki jina. Mtu alikuwa anaweza kwenda hapo akaenda akafanya dili zake, ukatoa pesa fulani hapo na ukashughulikiwa. So kuna vijana fulani walikuwa wanafanyia biashara. Saizi siwezi kujua kama wako, lakini ni mambo ya siri, private huwa ni mambo ya siri, so huwezi kuelewa. Ukaenda ukafanywa hiyo shughuli, ama bibi yako akaenda akafanywa hiyo shughuli na akadungwa mimba, ama pengine uko na mwanamke fulani ambao umemnunua kufanya hiyo kazi, unanunua sperms, unachanganywa na unadungiwa, alafu unapata mimba ama anapata mimba anakubebea kama huwezi. Alafu sasa nataka niongelelee kitu chengine. Kitu chengine ni kwamba kuna wamama ambao ama wasichana walikuwa wanatumia family planning ama mnatumia family planning na mmefanya nini? Yeah, mlikuwa mnatumia family planning alafu ama mwatumia family planning but periods hazikuji kabisa, ama pengine unataka kupata mimba lakini mimba haikuji kwa sababu pengine kizazi chako ni kichafu. So kuna kitu fulani ambao unaweza kukupatia ama remedy fulani unaweza kutumia ili kwenda kusafisha nini womb ama kizazi chako ili uweze kufanya nini, uweze kupata period zako regular. Regular inaweza kufanya nini, inaweza kutoka. So vitu zenyewe ni kama hizi, tunaona hiyo. Hizi ni gloves ama ni karafuu Kiswahili. Alafu hii ni ginger, ginger tu ya kawaida, tangawizi, tangawizi Kiswahili. Alafu hii nimeweka hapa, nimeibonda bonda, ni cinnamon. Kiswahili sijui inaitwaje, lakini inaitwa cinnamon. Kwa dawa za pilau kuna hile kijiti kirefu kile, dawa za pilau, hicho kimbao, hiyo ni cinnamon.
Cinnamon unaweza kuichemsha ikiwa nzima ama unaweza kuitengeza kama powder. So hizi vitu vitatu hizi utavichemsha, utazichemsha vizuri, utakuwa unakunywa usiku ukilala ama asubuhi. Ukizichemsha, ni vile niko mbio mbio sasa kuonyesha, like sitaweza kuonyesha hiyo remedy ya kuchemsha, but ni very simple. Hino ni ya kusaidia yule mama ambaye hapati periods ama yule msichana ambaye amepoteza periods zake za regular ama hapati periods kabisa kwa sababu ya dawa za family planning. Dawa za family planning zinafanyanga unakuwa hauna periods na hauna feelings, kwa sababu feelings zinakuja wakati ukiwa tumbo, damu yako ina flow, inatoka ile chafu, I mean feelings, yes. Zile chafu zinatoka, alafu sasa unapata ule ubinadamu wa kawaida ambao ni ina happen every single month. So kama wewe I mean damu zako zilisimama ama bibi yako damu zake zilisimama, kama wale ambao mnaniuliza maswali ni vipi bibi yangu atafanya, hizi ndo ni vitu ambavyo utafanya. Hii ni ginger Kiswahili, ginger Kizungu, Kiswahili ni tangawizi. Okay, hizi ambao naziweka hapa ni cloves ama zinaitwaje tena Kiswahili? Karafuu, alafu na cinnamon. Cinnamon ambao ni zile dawa za pilau. Hizi zote ni spices za pilau, lakini sasa kile kijiti unaweza kuchukua ukaweka maji yako kama glasi hivyo na ukachemsha vizuri, uchemshe vizuri, alafu kuna hayo maji periods zako ukiendelea kukunywa hiyo kama mara tatu mara nne hivi, damu zako zitakuja tu kawaida na utaendelea kukuwa na normal periods zitatoka, bali utakuwa utatumia shindano zako ama pengine ni pills kama ni nini. Tumeelewana? But msitumie P2 kama family planning. Turudi sasa kwa mwanamume kama mwanamume anaweza kuuza sperms. Yes, mwanamume anaweza kuuza sperms. Na pia wewe mwanamke kama unataka mtoto na hutaki bwana akuja kile mtoto wake, unaweza kwenda kununua sperms ukadungwa pale, ikiwa wakati uko kwenye evaluation, ukadungwa ukapata mimba na ukabeba. Hakuna mtu atakayekuuliza, bora uko na pesa yako ya kumlea yule mwanamke, uko responsible. Basi stories zimeisha. Karibuni tena katika channel yangu, nawapenda na tukutaneni kwa wakati mwingine.